Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Hapa te.
Kwa majina anaitwa Veronica Pilipili. Amezaliwa mwaka 2017, ni mtoto mwenye jinsia ya kike, pia ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo la baba yake na mama yake. Veronica amezaliwa tofauti na wanavyozaliwa watoto wengine. Kwa kawaida mtu huzaliwa na viungo vyote vilivyokamilika, lakini kwa bahati mbaya au nzuri au mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Veronica hakubahatika kuzaliwa na viungo vyote ambavyo vimekamilika. Veronica alizaliwa na ulemavu wa mkono. Kama unavyoona, mkono mmoja wa Veronica ni mkono ambao hauwezi kabisa ukatoa msaada wowote ule katika maisha yake. Veronica ni mtoto ambaye alizaliwa na nguvu zote kama watoto wengine. Baada ya kumaliza mwaka mmoja wa kuishi duniani, Veronica alionyesha hali ya kuwa kwamba licha ya kwamba hana mkono mmoja, lakini anafanya mambo kama watoto wengine. Baada ya mwaka mmoja wake wa kuzaliwa, Veronica alionyesha hali ya kutambaa kama wanavyotambaa watoto wengine. Kitendo hicho kilimpelekea mama yake pamoja na jamii kushtuka na kushangazwa na mshangao mkubwa wa kuona mtoto ambaye hana mkono mmoja anapata wapi urahisi na wepesi wa kutambaa kwa mwaka mmoja mapema kama ilivyo kawaida ya watoto wengine. Lakini hiyo ilimaanisha ya kwamba amezaliwa na nguvu za kujitosheleza pamoja na kwamba hana mkono mmoja na kuchangamka kwa kutosha. Lakini ilivyofika mwaka 2024, kwa Veronica pia kulionekana tatizo lingine ni jipya ambalo mpaka sasa wazazi na familia hawajaweza kulielewa na kulipatia mwafaka. Veronica ni mtoto ambaye akiwa kwao anaonekana kuwa na hali yote ya kibinadamu kabisa wa kawaida, lakini mara moja tu anapotoka nje ya fensi ama nje ya uwanja wa familia au wazazi wake, Veronica anakuwa hana uwezo kabisa wa kuweza kutambua ametokea njia gani ili aweze kurudia nyumbani alikotoka. Hicho ni kitendo ambacho kinampelekea Veronica kupotea nyumbani hata muda wa siku 7 na zaidi, kwa kuwa akiondoka Veronica anaweza kutambua tu kule anakoenda, lakini alikotoka fahamu hawezi kabisa kupata na kutambua kwamba ametokea maeneo gani. Veronica hali hiyo imejirudia mara kwa mara kiasi kwamba mama mzazi wa Veronica akaamua kufata hatua za kiafya kwa ajili ya binti yake Veronica. Lakini ilikwenda kubainika ya kwamba Veronica pia amepatwa au ana matatizo ya kupoteza ufahamu. Hiyo ya kuokotwa mara kwa mara kwa Veronica ni hali ambayo imemweka kabisa katika wasiwasi mama mzazi wa Veronica pamoja na baba yake. Kuna mara kabisa Veronica anaweza akaondoka akaenda mbali kabisa na mazingira ya nyumbani ambako hata watu watakapomokota huko hawawezi kutambua kwamba Veronica ni mtoto kutoka mazingira gani. Wanapomuuliza mara kwa mara, Veronica anaweza tu kuonyesha kidole kama ilivyo kawaida ya watoto wadogo kwamba nimetokea upande huu, na ikiwa amepatia, mnaweza mkafata mkono ule mkaelekea upande ule ili mjaribu kuuliza huku na huku, nani anaweza akamfahamu Veronica. Hapo siku hiyo mtaweza kurudi mpaka mazingira yake ya nyumbani. Lakini kama siku hiyo Veronica atakuwa amenyosha mkono ambako kabisa si nyumbani, safari yake ya kupotevu inaendelea mbele, maana mnapokwenda sio nyumbani kwao, badala yake mnaendelea na safari ya kuendelea kupotea kwake. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kusikia tetesi zake mtoto Veronica, mtoto wa Neema TV, tulisimama mzima mzima tukasema tutakwenda kumuona Veronica, tumsalimie pamoja na kumjulia hali. Katika maongezi machache na mafupi ambayo mtoto wa Neema TV tuliyafanya na mama yake, tulitaka kujua zaidi sana ni kitu gani ambacho kinamvutia Veronica Kwenda uko nje akose na au ashindwe kucheza na watoto wenzake ambao wanashinda uwani, kwa sababu maisha na mazingira ya nyumbani kwao Veronica, watoto wa rika lake ni wa kutosha, maana wanaishi katika misingi ya kifamilia kwenye ua mmoja. Mama yake alipata kuijibu Mtoto wa Neema TV ya kwamba nahisi kwamba kinachomvutia Veronica kwenda nje ni baadhi ya michezo anayoona wenzake wa uko nje wanacheza.
Mimi naweza nikafikiria cha kumsaidia labda na upungufu wa akili, kwa sababu mimi mama yake siwezi kuwa na uwezo wa kumpeleka wamwangalie akili. Naweza nikapenda wamsaidie hicho na kumsaidia vitu vya michezo michezo, labda michezo ndio inampeleka hakuwa nafikiria kuna kuwa napotea.
Na hapa kwangu ningekuwa na nafasi ya kuweza kuzuia kuweka uzio au kwa lugha nyingine kupiga fensi, nahisi kwamba ingekuwa ni njia pekee ingenisaidia kuongeza na kudumisha ulinzi wa Veronica binti yangu asiweze kwenda mbali huko anapozoea kwenda. Mtoto wa Neema TV tulimsikiliza na kumwahidi ya kwamba maombi yako tutajaribu kuwasilisha, kwa sababu binadamu tumeumbwa na mioyo ya huruma, na imeandikwa ya kwamba anayefanya kazi kwa mkono mlegevu huyo kabisa atakufa maskini. Je, vipi kwa ambaye hakuzaliwa hata na huo mkono? Kwa kifupi, manake huyo mtu amezaliwa maskini, na ilivyo ada ya maskini kawaida ni kusaidiwa na kila aliyenacho. Mtoto wa Neema TV tuliacha ahadi kwa Mama Vero ya kwamba sisi hatuna uwezo wa kukusaidia, badala yake tunaweza kupeleka taarifa hizi sehemu mbalimbali zikawafikia hadi watu ambao kidogo wana uwezo wa kuweza kukusaidia. Pale ambako tutapata majibu sahihi kuhusiana na msaada wako, hakika Mtoto wa Neema TV tutakuja tukujulishe kama jinsi tumekuja kukujulia hali kwa siku ya leo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, ili hapa likikugusa, kwa sababu na wewe ni binadamu, leo yako kesho yangu, na mpata leo sio mpata kesho, kama walivyosema wahenga, mwenye nguvu amsaidie kidogo ambaye hana. Ili hapa likikugusa kabisa, tunaomba msaada kutoka kwako ili Vero aweze kupata michezo au toi za kuchezea na watoto wenzake, na kama itawezekana basi awekewe uzio wa mazingira, nikimaanisha fensi. Ulikuwa nami Sanjay Doa na hii ni Mtoto wa Neema TV.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.